Naongea kidogo habari ya requirements zile Mungu anataka ndio aweze kutusikia na kutujibu maombi. Na requirements zake sio nyingi vile, ni vile saa zingine kwa sababu ya kuwa tumepoteza njia sana, kurudi kwa Mungu kunakuwa very far. You know, the farther you go from God, the more expensive it is to come back. Mtu ambaye ameondoka kwa Mungu kidogo, kurudi is not very costly. Lakini mtu ameenda sana, coming back is expensive. Kuna pastor nilikuwa nahubiria zamani. Nikaenda kumtafuta nikamkuta akikunywa chang'aa. Na alikuwa amekunywa bangi na vitu vingine. Tukaongea akaokoka. Alipoanza kutafuta Bwana aliniambia, Bwana amekuja ameniambia 40 days fasting. He. Nakwambia alizimwaga zote chini 40. Alafu kumaliza hapo Bwana akamwambia kikakaa afanye ingine sijui gani. Ndio arudi. So he had run away from God, required 40 days to come back, kama zile za Yesu alifunga 40 ndio atoke kwa mambo ya kawaida ya Galilee ya Nazareth, arudi kwa mpango wa Mungu. Sometimes we need such things. Lakini inategemea umeenda away kiasi gani. How far away have you gone? Amen. Umejishaganya kiasi gani? Umepakwa nini? Kwa sababu kuna uchafu inatoka rahisi na kuna uchafu inahitaji. Wadada, si mnajua kuna uchafu inashika nguo, unahitaji nguo ilale kwa maji. Yeah? Na kuna uchafu inashika nguo inahitaji maji moto. Kuna uchafu inashika nguo inahitaji chemical. Uende ununue chemical uweke ndio itoke. Na kuna ingine inakataa kutoka kabisa. Kuna mtu alisema atarudi kwa Mungu, Mungu akamwambia miaka 3 usiende mahali, ukae nyumbani unitafute. Kwa hivyo ni kusema hiyo ni njaa. Kama hapa Nairobi ukiambiwa miaka 3 ukae nyumbani, ni plani ya kufanya ufukuzwe nyumba. Mambo yote yako isimame, ukonde, ukose kutengeneza nywele. Mpaka siku ile utatokea watu wafikirie umeamua kuwa nabii. Lakini sometimes it is good to pay these costs. Si ni vizuri kulipa gharama? Yes, gharama ya kurudi kwa Mungu sometimes it is very expensive. Hata sisi wenyewe ambaye tuko kwa imani, kuna wakati unaenda unaona umedivert, umetoka kwa njia ya Mungu, alafu unaona haujatoka sana, pengine ni kuignore sauti yake 2 weeks, pengine ni Biblia umewachana naye kusoma, pengine umesikia tu uzito wa kuomba, uka neglect prayers kiasi. Wakati utasema let me go back, ai, unakuta conditions zile Mungu anakupatia ndio ushike spirit yake tena. Anakuambia utoe kitanda chako upeane. Mnakumbuka kwa Biblia vile watu walikuwa wanaambiwa peana hii. Unakumbuka kuna wakati Ayubu aligojeka, marafiki walienda kushauri Ayubu, ile fine walipigwa. Mnakumbuka? Yeah, waliambiwa ng'ombe 7. Unaweza kucheza ukifikiria ni kushauri, unashauri watu uitishwe ng'ombe 7. Ng'ombe moja ni 50,000 leo. Ya grade ni 200,000. Sasa kama atakuitisha za grade, mwisho yako imefika. Bwana Yesu asifiwe. Nimewahi kusikia mtu amekuja kwa madhabahu ameniambia, Bwana ameniambia mshahara yangu ya miezi 6 nipeane kwake. Ninamuuliza kwani ulipotea mpaka wapi? Ananiambia nilikasirika kidogo nikawasha maombi. Sasa siku ile nilianza fasting kutafuta Bwana, aliniambia hivyo ndivyo nataka. Na mimi namsaidia kulipa na kumkumbusha. Okay. Umelipa. Kwa sababu sasa akikosa kufanya hivyo atarudi, atapotea. Bwana Yesu asifiwe. Yes, sasa tuangalie neno tuone iko namna gani. Isaiah chapter 1. Haya ni maono ya Isaya mwana wa Amos aliyoyaona katika habari za Yuda na Yerusalemu siku za Usia na Jotham na Ahaz na Hezekiah mfalme wa Yuda. Unaona Isaia baba yake Amos.
Aliona maono akaandika. Wale mko na kitu kama hicho, uko na tendency ya kuona jambo na unaona hiyo sio mimi najionyesha, hii si kawaida. You write these things. Ukikosa kuandika, you will do the same mistake umekanywa katika maono. When you get a dream or a vision, write it down. At the end of the year, soma kutoka Januari umeota nini, umeona nini. If you don't do that, ile mistake maono na dreams zako zimekukanya utafanya. Kwa sababu ukiona hawa waliambiwa waandike, ni kwa sababu ilijulikana wakikosa kuandika, then Israel will do the same sin ambaye Mungu ameshakemea katika maono. Bwana asifiwe. So na ukianza kuandika dreams na visions zinakuja nyingi. Ukizipuuza zinapungua. Maana sio wewe unajionyesha. Tuseme kwa mfano, nikuletee ndoto leo, nikuonyeshe ya kwamba utategwa mahali fulani, uipuuse, uende utegwe. Nikuletee ingine ya nini? Sasa unawachiliwa uende hivyo ukitegwa, ukikosa kutegwa. So Mungu akiona uko na interest, anaona unaamka unaandika, alafu unarudia, unamwambia Bwana, hii kitu ulinionyesha ni vile, zitakuja zingine. You know, a gift becomes more powerful when it is used. When it is not used, it becomes dull and it is no longer in use. Kwa hivyo ukipewa gift kidogo uanze kuifanyisha kazi, ndio itakuwa mzuri. Ni kama gari. Ukipewa gari useme hautaki iharibike, uiweke nyumbani. Siku ile utaishukua utakuta imeharibu vitu nyingi. Kwa sababu ile unatumia gari kwa barabara ndivyo haiharibiki ovyo ovyo. Lakini ukiweka ilale, ukiigurumisha, utakuta imeingia kutu, maji iliharibika, betri ilienda, vitu vilienda. Kwa hivyo these things should be used. So ile gift uko nayo utumie, eh? Na Isaya alipewa nafasi ya kufanya kazi kwa wafalme wengi. Aliyaona maono katika habari ya Yuda na Jerusalem. Na mnakumbuka Yuda inasimamianga Israel, Jerusalem inasimamia kanisa la Bwana. Na naye Isaya alionyeshwa practically katika Juda na Jerusalem. So prophetically he was seeing what we are seeing today. He was seeing us. Na Biblia inasema siku hizo ni za Uzia. Kwa hivyo kulikuwa na mfalme Uzia, Jotham na Ahaz na Hezekia. Isaia alikaa duniani mpaka 4 kings ruled when he was alive. Na or when he was prophesying. Anasema sikieni enyi mbingu, tega sikio e nchi, kwa maana Bwana amenena. Nimewalisha watoto na kuwalea, nao wameniasi. Ni kama Kenya tu, unalea mtoto akifika teenage, anaanza kukuita woman na wewe ni mama yake. You know how painful it is. Na sisi tunalea watoto wa kiroho wakinona, wakiwa na makanisa makubwa, wana behave teenage wise. Leave me alone. I'm also hearing God like you. I don't want to go to God through you. I'm dealing directly. Mpaka unalala vibaya jioni hiyo. Wale mlio wazazi hapa mnajua hatari ya kulea mtoto, alafu siku moja anakushekelea na kuambia yeye ndiye anajua kuliko wewe. Na shida utamwambia nini? Hivyo ndivyo Mungu alifanya. Anasema nimelea watoto, kwa hivyo ni likely wakati uko mtoto mdogo sana unakuwa very submissive to God. Unakuwa very cooperative mpaka unone. Kunaona ni kusema sasa umekula ya Mungu mpaka sasa unajua how God operates things. Hapo ndipo mtu huwa anaingiwa na roho inaitwa roho ya kuasi. Roho ya kuasi ni roho ya rebellion. Amen. Rebellion ni kujiambia. Hata wengine nimewaona hapa tu. Wakati mlikuwa watoto wachanga hapa, mlikuwa mnaambiwa kila kitu. Everything. Hata ulikuwa unauliza everything. Ai, leo hauulizi kitu. So that is how people now miss answered prayers. Sikio la Mungu linakataa kukusikia tena. Maana Mungu anataka tuwe watoto throughout. Hakuna wakati anakuambia sasa wewe ni mtu mzima, Kuwa kama mtu mzima. Mtu mzima haulizi mtu mzima mwingine maneno. Nyinyi sasa mliniuliza hizo nguo mumevaa kama mfae. Lakini wakati ulikuwa mtoto si ulikuwa una consult mambo haya? Ulikuwa unavalishwa nguo zile watu wanataka, sio wewe. So when we become adults in the kingdom, we will exercise rebellion knowingly or unknowingly. Tunajiambia tutahubiri nini? We, wakati mhubiri yako mshanga, we unaenda kwa Mungu. Baba Mungu wa mbinguni, sasa ni mimi niko na mahubiri. Naomba ya kwamba Bwana utaniambia nitaambia watu nini. Lakini ukianza kukua mtu mkubwa, wewe mwenyewe unatafuta. Na hii ni mzuri nikifundisha watu. Sasa huyo ni mhubiri rebellious. Na nimeona hata mimi katika maisha yangu ku consult Mungu nitahubiri nini. Especially ukijua kuhubiri, unaweza kupuuza hiyo. Unahubiri kile unataka kuliko kile Bwana anataka. Unaomba vile unataka kuliko vile Bwana anataka. Hapo ndipo sasa sikio la Mungu huwa linakuondokea. Na ndio anasema every day, every morning tunaomba, thy will be done on earth as it is in heaven. Yani, let not my will be done, by thy will be done. Wakati unaanza kuwa mkomavu, ukikosa kuwa mwangalifu, utaanza kufanya your will against God's will. Utafanya muujiza ambaye Mungu hataki ufanye. Na ndio altar call zingine tunaita hapa, hatuiti kwa sababu ya kupenda, tunaita kwa sababu Bwana anasema. Kwa sababu unaweza kusema hapa, kila mtu ameshindwa kulipa nyumba, kujeni hapa. Alafu ukuje. Na wewe Mungu anataka ushindwe kulipa nyumba ndiye akufundishe imani. Na mimi nikuita hapa ni interfere. What will happen? That is why we must do what God wants. Bwana Yesu asifiwe. Haya, kila mtu hajaolewa, kujeni hapa. It is not a good altar call. Kwa sababu kuna watu Mungu amekataa waolewe kwa sababu wako kwa shule yake. Na mimi nimewaita hapa wawache shule. What will happen? That's why it's God's will, not our will. Hata maombi hatuombi tu maombi kwa jumla. Baba, naomba neighbor uwape nyumba yao. Landlord anawatukana sana. Waacha kuinterfere na vitu ambavyo in fact hata Biblia inasema usishughulike na mambo ya majirani, shughulika na ya kwako. Si ati unakuja hapa kwa kanisa unaona sina viatu una shida hapo. Wachana na mimi. Tafuta zako tu, wachana na mimi. Maana kuna watu wengine hatuna viatu na ni lesson tunapitishwa. Alafu wewe unaitafia program ya Mungu unaiharibu. Kuna wahubiri nilikuwa nalipia nyumba na nikawapa nauli, nikawapa nini, nikawaambia na kila wakati mkikosa muwe mnakuja hapa kuniona na wasaidia. Usiku wakati nilikuwa naomba, Bwana aliniambia, hiyo ni nini ulifanya mchana? Nikamwambia nikusaidia watoto wako. Akaniambia wewe ni interference with my supreme plan unafanya. Hawa watu wangu nataka wajifundishe kunitegemea mia kwa mia. Wewe sasa umekuja katikati yangu na wao. Nilimwambia kwa Kikuyu, nindehera Mwathani. Nimeondoka Bwana, maana niliona na mimi nitakuliwa wapi? Sasa wakarudi kuniambia wewe ulisema utafanya, utafanya, Nikawaambia Bwana alisema nisifanye hivyo. I'm interfering with his plans. Imagine wakati Ibrahim aliambiwa atoe mtoto, wewe uende umuombee. Baba Mungu, huyo anataka kuchinja mtoto na ninaomba ya kwamba hiyo pepo ya kutaka kuchinja mtoto na ike Si ungetandikwa tu. Bwana Yesu asifiwe. Ama si kweli? Ya kuombea Yesu afunguliwe jela. Bwana Mungu wa mbinguni, Yesu amekamatwa hapa tu kwa hii miti ya mizeituni, amekamatwa tu saa hii. Ninamfungulia katika jina la Yesu. No, let's talk the truth. Na hiyo ndio inafanywa na watu. You are praying things you should not pray. Mtu amekamatwa hapa ndio aende njia ile Mungu anataka, na wewe unaamua fasting. Utapigwa badala ya kujibiwa. You must understand the ways of God. Kuna watu wanateseka in the will of God.
The Bible says there are people who are suffering in the will of, yani mtu anateseka lakini katika mapenzi ya Bwana, na wewe unaingilia, unainterfere. Bwana asifiwe. Kuna mama alipata ile, unajua ile zinaitwa shawa. Ya, hizi zinakuanga kwa nywele kwa vijana ama watu wengine ambaye hawajakaa vizuri. Shawa ama lice. Kuna mdada alipata lice na one night. Alikuwa na nywele ile nywele washa ile nywele haitakangi nywele zingine za kuongeza, imefika hapa. Nywele maridadi ambaye ni natural hair, na ilikuwa imekaa kama forest, iko kila mahali. Hata hapa mbele ni kunyolewa, alikuwa ananyolewa hizi kunye na pande hii. Yaani amekaa kama bush kichwa. Ikajaa rice. Akakuja akaniambia amejaribu kutengenezwa na everything na hata chemicals zote amewekwa, hazikuishi. Nikienda kumwombea Bwana akaniambia usimwombee. So nikajua rice imekuja kwa mapenzi ya Bwana. Kamwambia enda kwa Mungu umuulize umetoa wapi rice. Alipoenda aliambiwa nilikutuma kwa fulani uende ukamsaidie na hii na hii na hii. Akasema Bwana, si nilikwambia uconfirm na nikakwambia niko na shughuli nyingi akamwambia basi zitakwisha wakati utaenda kwake. Alienda kwake usiku. Alipelekwa kwake na watu wake. Kaambia nipelekeni. Akapeleka ile vitu yote aliambiwa, alikuta ni kama wanakufa. Na alikuwa amedelay siku kama tatu, naye akapata rice siku tatu. Wakati alitoka huku akakuja akarudi mahali alilala kwa kitanda, alikuta rice zote ziko hapo zimekufa. So there are people who suffer in the will of, na wewe unainterfere ati ni intercession unafanya. Umeona ile neno la mbele? Watu ambao wanajishughulisha, ati Petro ndio alisema msijishughulishe na mambo ya watu wale wengine, jishughulisheni na ya kwenu. Na hiyo ingine inasema there are people who suffer in God's will, imeandikwa kwenye Hebrews na imeandikwa pia kwa Petro. Uliza jirani, could you be suffering in God's will? Haujui kuna watu Mungu amenyima nauli ya kukuja kwa kanisa kwa sababu kuna lesson inawapa in his will, na wewe unawapatia nauli, ndio unafinywa kufinywa. Haleluya, haleluya. Unakumbuka siku Elijah alikatakata ng'ombe zake akatoa sacrifice. Imagine uende umwambie tumia hekima. Pana katakata zote, katakata nusu. Polisi, kuna mambo mengine tunaomba, tunaona kama ni vizuri tunafanya, lakini we miss the point that everything should be played according to his will, not our will. So kama tungekuwa wakati wa Ibrahim, atuambie akiwa pastor yetu, Bwana ameninenea na niko na machozi mengi sana. Yule mtoto wangu mnajua nilipata kimuujiza hii. Bwana amesema tushije, alafu tuanze fasting. Hiyo fasting itatukula kwa sababu mtoto anatolewa in God's will na sisi hatujashika. Kuna mambo hatuombei isimame. Ni kama ile kanisa ya kitabu cha mitume. There is a church in the book of Acts ambaye waliombea Paulo asiende Jerusalem. Wale mmesoma Biblia, si mnakumbuka mahali kama hapo? Wakamwambia hata nabii Agabus amesema ya kwamba mwenye mshipi hii, Paulo alikuwa ametoa mshipi yake ameweka chini. Naye nabii akakuja akashika mshipi hivi akasema, mwenye mshipi hii utateswa sana, utawekwa kwa jela, utafungwa na utadhulumiwa sana Jerusalem. Watu wakaambia Paulo, wakaanza maombi. Paulo aliwaambiaje? Tafadhali msilifanye nisikie huruma. I'm ready for that. That is not God's will kuomba nisiende. Wakamwambia no, katika jina la Bwana Yesu tunasema usiende. Paulo akamwambia katika jina la Yesu nitaenda. Na kama hangeenda hangetuandikia Biblia. So there are people here who are suffering in God's will, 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 will. Na kama mtu ana suffer in God's will, uachane naye.
Kuna wakati wazazi wa Samson waliona anaoa mwanamke Mfilisti. Mnakumbuka? Na unajua kuoa mwanamke Mfilisti ni kuoa mshawi. Hao watu ni washawi naturally. Sio ile ushawi ya kutafuta, ile uzazi ya ushawi ya kuachania inakuanga na Wafilisti. Naye Samson ameambia baba yake na mama yake, kasichana kale nimeona ni kale kamfilisti. Mama alimwambia, oi tafadhali, oi Samson, oi Samson. Hawakujua, hata walimuombea. Tunaomba Mungu wa mbinguni, mtoto wetu awashe kupenda. Kumbe ni Mungu anataka apende Wafilisti. Ndio wengine wakiniletea kimusichana hapa umetoa na huko. Mimi sisemi kitu. Naomba Mungu, kama ninasikia Mungu anataka, kumbe Mungu anataka uteswe. Akatafuta utateswa na nani, akaona unataka kuwa, akakuletea kimutu ya kukutesa. Na kuna wanawake wengine wagumu. Ni kamudada lakini ni tough. Kana subua watu kusubua. Sasa inabidi Mungu aende mpaka, anaenda mpaka huko South Coast kutafuta chuma ambaye itamtengenezea hii mtoto. Na sisi tunaanza kukuambia, ai, huyo mtu ninaona kama si mzuri. Unasema wacheni ifu. Ate umeona neno?
Liko 1 Peter 4:15 inasema, maana mtu wa kwenu asiteswe kwa kuwa kama muuaji au mwivi au mtenda mabaya au kama mtu ajishughulishaye na mambo ya watu wengine.
Poking your nose into other people's affair. Sasa ambia jirani hivyo, stop poking your nose in other people's affair. Ate ni intercession unafanya. Intercession ya saa ngapi? Ati unaenda kwa mtu unaona hakuna meza na stulu, unaanza maombi ati apayo. Wewe wacha kuinterfere na mambo ya watu. Kuna watu hapa wamenyimwa mpaka hata kitanda hawana. Hata ukiwaona hapa, hii kiti wamekalia ni better kuliko pale wanalala. Lakini it is in God's. Naye siku ile atapata kitanda, kiburi hatakuwa naye. Bwana Yesu asifiwe. So uliza jirani, ni kitu gani una suspect you are suffering in God's will? Suffering in Kiingereza imesemaje? Ya kisasa. Maana kuna watu hapa ninaona wanapoke their nose into other people's affair. Mpaka unaenda kufanyia mama mwingine intercessory ya bwana yake. Baba Mungu, nabadilisha mumewe, wewe kabadilisha ya kwako. Wachana na mzee, maana hivi amekaa hivi atengeneze dada afike Sayuni.
Inasema, if you suffer, New Living Translation, if you suffer, however, it must not be for murder, stealing, making trouble, or prying into other people's affairs.
Prying into other people's affairs. Kwa hivyo kunishugusa shugusa hapa kanisani ndio imekuletea shida. Shughulika na mambo ya kwako, wachana na ya kwangu. Ati baba, huyu dada tumekaa naye yako na mguu mkubwa, Bwana mfanyie. Wewe wachana na miguu ya wenyewe. Wewe shughulika na ya kwako. Yes. Na ndio mimi siwaitishagi altar call hapa ya kupoke my nose into your affairs. I will do an altar call kulingana na vile Mungu anataka. Maana nikifanya hiyo altar call ingine ni kama ushugusi nafanya. Kama umesikia kabisa utabackslide ukikaa peke yako na ungetaka uelewe, tafadhali kuja hapa. That is poking into other people's affairs. One. Sasa mtasemaje? Na vile mnachugusa. Oh, unakujanga miguu, nitasimamisha ombi mbele ya Bwana. Uwe unakuja. Wewe wachana na watu wakuje miguu, wajue Mungu wao. Hata sisi tulikuwa tunakuja miguu zamani. Amen. Na kuna mtu alikuwa analilia sana, ananiambia, Pastor, nimeona unaingia kwa matatu na vile umetuhubiria leo Sunday. Nikamwambia si matatu inabeba watu. Akaniambia it is very wrong. Nikiona vile Mungu amekutumia, alafu umeingia kwa matatu, conductor nasikia akikuambia kaa square. Hii, unajua siku hizo mishuki rulu za siku zimetokea. Tulikuwa unaingia kwa matatu, conductor ananiambia mzee, hapo kuna, na yule ananiita mzee, hata ni mzee kunishinda mimi, hata simuelewi. Ananiambia hapa umekaa, Mama huyu akuje. Namwambia hauoni tumeja we tunakalianga hapo watu watano. Na kabisa unaona hii viti ni tatu. 1 2 3. Tunafinywa hapo mpaka ninauliza mtu tumekaa na wewe, uko na kachuma kwa mfuko? Ananiambia kachuma ya saa ngapi? Mimi sina kachuma. Kumbe ni mifupa kukauka. So leo sasa nikiona ninaendesha gari yangu ama ninabebwa na gari yangu, I will not count it as nothing, as anything. Kwa sababu niliteseka. Ya, na mtu yule naye anateseka, siwezi kumshekelea maana nilitoka hapo. Amen. Na nyinyi vijana mko, vijana wale hawajaoa, Bwana asifiwe. Hii wasichana wamekaa sana, wamekosa kuolewa, ndio best wife material. Wakiolewa hatakagi mseso. Lakini huyu mdogo ambaye anaulizwa na watu 10, wachana naye. Ukienda kuleta leta shida nakwambia hata kuna daktari alikuwa ananitaka. Wewe tafuta mtu ambaye unaona mahali amefika. Anajua marriage ni value yake. Anakuambia nikikushika hivi siwezi kukuachilia. Lakini sio mtu anakutisha hapo kijana na kwanza hii vijana wamekosa mtu ni wazuri. Wakipata mtu wanashika na mikono miwili. Mpaka ukienda nyumbani kwenu anakuambia, are you sure utarudi ama nikuje nikupike? Kwa sababu ameteseka kukosa mtu na amepata mtu. Nimeona hapa kwa kanisa wale watu wanaoa wakiwa very young wanakuja kutuletea shida hapa wakisema mimi ninaona kama we are not compatible. Kwa sababu ameolewa too early, alafu amekuja kuona mtu mzuri baadaye. Lakini hawa wanakuambia kwamba unaona wakisign wako 39. Unaona ndugu wako 43. Hawa hata unawauliza mnahitaji counseling? Kwa sababu naye ndoa ni sacrifice. Lakini hawa wadogo kama msichana unakaoa kadogo, alafu kuna watu wengine wanakashekesha, wengine wanakauliza mnafanyaga nini na hiyo mjinga, si ulikuja kwangu? Hako kana shida counseling. Hiyo ni counseling nimefanya by the way. Vijana, Bwana asifiwe. Tafuta kale kamawe ya kanisa hii, utasaidika. Kale kama dada kamekaa hapa mpaka nakwambia nilikuwa hapa wakati bishop alikuwa hana hiyo mkujo unaona ako naye kwa uso. Hako ndio ka good wife. Kau katigi gushonora. Hii tu mpya mpya. Ati unakauliza ulikuja lini? Ah, nimeokoka last year. Wachana naye. Okay, sorry. Tulikuwa tunasoma neno lingine.
Kuna ingine ya Kiingereza ya kisasa, Amplified Bible, inasema, but let none of you suffer as a murderer or a thief or any sort of criminal or as a mischief maker, a murderer in the affairs of others, infringing on their rights.
Meddling in other people's. Na unasema ati ni maombi unataka kumuombea. Meddling. Kwenda kwangu kuona mashuka kama ni ya bei gani ama nalalia mashuka ama hakuna. We wacha kutafuta ati materials za intercessory. Wewe ombea kwako. Bwana Yesu asifiwe. That's God's will. God's will. Ukikosa kufuata God's will, you will pray for people not to sacrifice Isaac. And God will interfere with you. So wacha turudi kwa neno vile tulikuwa tunasoma hapa. Nimewalisha watoto na kuwalea, wameniasi. So rebellion may happen in your life, but you are not aware. Lakini mtu yote akiingiza rebellion huwa anapigana na will ya Mungu na hajui anapigana na will ya Mungu. Anaona kama anajaribu kutengeneza mambo kimwili, lakini hajui it is God's will for this person to carry this cross. Na ningependa niseme kuna Wakristo mko hapa mnabeba msalaba kwa mapenzi ya Mungu. Hiyo msalaba na mimi nakuja na watolea hapa. Am I doing God's will? No. So mimi sihubiri nitoe misalaba. Na ubiri in fact nikutie moyo ubebe msalaba every day. Na msalaba ni shida ambaye haikuishi. Amen.
Kuna siku hii kanisa nilikaa na wasichana hapa wakafikisha miaka 45 hawajaolewa wengi. Alafu waliolewa msimu mmoja. Hawa ndio wasichana wale ambaye sijawahi kufanya counseling ndoa yao. Na sasa wako 60s na bwana zao. Mimi sijafanya counseling hao wasichana. Lakini twingine tunaolewa. Mpaka unakaambia ulimaliza shule lini? Last year. Na this year umeolewa? Ndio, nimepata mpenzi. Hako ndio kana shida kakikwambia pastor hata silali kwa, si kulala kwangu leo. Tukimaliza ibada na tumeshoka, tunakaa chini. Yaani unapea mtu counseling ukisinzia. Na kanaambia bwana yake, isipokuwa ni pastor ameniambia nikuje, ungelala peke yako hata leo singekuja. Lakini hao wengine hao wa miaka hiyo, we hawatuiti. Divorce too early marriage is not good. Too late is not good, but late is good. Unapata mtu ambaye hataki dunia tena. Akikwambia ameolewa, akikwambia ameoa, ameoa. Lakini kuna mtu hajamaliza bado, hata wakati amekuuliza unaona anaangalia wengine. Hey, hey, huyo ni nani? Huyo wachana naye. Hiyo macho iwezi kubadilika na miracle, inabadilishangwa na time. Kwanza akigoka 40, macho inatulia. Angalia mahali pamoja. So akasema hivi verse 3. Ng'ombe anajua bwana yake. Ate ng'ombe anajua nani? Ya, ng'ombe inajua mwenyewe. In short tunaambiwaje hapa? Nikiulizwa ng'ombe na nyinyi watoto wangu, nachagua ng'ombe. Ndio inajua mwenyewe. Kwa sababu ng'ombe inajuanga ni nani mwenyewe. Ukinunua ng'ombe ukae naye ikuone ni wewe unailisha, inakujua. Haiwezi kufuata fuata watu wengine, wewe inakutrust. Imagine na nikau. Alafu na punda inajua kibanda cha bwana yake. Hii ni mambo ya prayer, ndio so that you can get God's attention. Punda inajua kibanda chake. Inajua inalala wapi, inakaa kwa nani. Na mnaonanga isipokuwa ni siku hizi watu wameanza kukula punda. Wangapi wamekula punda hapa? Acha nikwambie, kuna nyama ulinunua kwa bushi ukasikia unatafuna sana na inakaa kama mpira, ni punda. Ni ng'unda wale ile. Ni tamu sana, ng'unda inakuanga tamu sana, lakini haikuishi kwa meno. Unatafuna unasikia mpaka ni kama mpira. Unasema hiyo tu nyama iko sweet, lakini hatukuiva. Tuliiva. Ni punda. Sasa zamani punda zilikuwa zinawekwa, unakuta usiku zimesimama kwa barabara hivi, hata kukinyesha ni kama gari. Mpaka nikasema kweli Mungu kuna vile alitengeneza punda, ati hizi ni punda zinanyeshewa zimesimama kwa barabara na haziondoki, hata haziondokei gari. Siku hizi zikisimama hivi lori inasimama, zinawekwa ndani, zinashijwa na zinawekwa kwa bushi, na wewe unasema kwa kakwata, unakapika unasikia kako very sweet, lakini inakaa kama mpira, ni kama haikatiki na meno, ni mpira. Unasema ni kuiva, haijaiva, imeiva. Ni punda. Niulize hiyo swali tena, wangapi wamekula punda? Karibu nyote. Hata kuna siku walitangaza hapa Nairobi ati wamerealize bushire zote ziko na punda. Tulishakula hizo vitu. Na hata kwa Biblia punda imekuliwa mara nyingi na watu. Si hata kuna wakati kichwa ya punda ilikuwa inauzwa shilingi 2. Kichwa peke yake, wacha hizi zingine. So Biblia inasema punda anajua kibanda cha bwana yake. Bali Israel hajui, watu wangu hawafikiri. Akamaliza na kusema ya kwamba watu wangu hawanijui na hawafikiri. Kufikiria ni kama hivyo nimekuambia. Kuna watu hamutakikane muwaokoe kwa ile shida wako naye. They are there in God's will. Biblia inasema mwanamke anaitwa Anna. Alikaa kwa kanisa tangu miaka 70. Tangu wakati alikuwa msichana, alikufiwa na bwana yake, akakaa akiwa window. Sasa ukienda hapo kufanya intercessory, baba tunaomba Anna apate husband. Is it good? Is that is interfering with God's will?
Mungu alitaka huyo mwanamke asipate husband, ndio aombe na afunge kwa ajili ya hekalu ya Jerusalem. Na wakati Yesu aliingia, aliona star yake, akasema, asante Mungu, nimeona mwokozi wa watu wako kabla sijaondoka duniani. Kuna wanawake kama hawa. Mungu amewapatia mzigo ya fasting and prayer. Na sisi tunaingiwa na kitu ya kuambia you must be married. Hata wengine nataka kukuoa. Unaoa mtu ambaye si mapenzi ya Bwana, kama yule mzee alioa Catherine Kuhlman. Mnajua? Ndugu aliona vile Catherine alifanya kazi hapa. Touch, anointing. Hey. Akamwambia Catherine hawezi, akamwambia hawezi kukaa peke yako. Akamuoa. Hiyo dada Kuhlman alikuwa anasema huyo mzee alikuwa anamuita Mister. Mister alikuja akaniambia nataka kunioa, na nikaona vile ako mtu mzuri, nikakubali. Wakati na huyu Catherine Kuhlman ni mtu ambaye mtu anakusanya wazungu mpaka wanasimama nje. Na please mushike, kukusanya Africans sio the same na kukusanya. Yeah, it's totally different. Mnaonaga vile wakati tunaendaga safari za nje, tunaenda mnasikia ati tumeenda conference ng'ambo. Kama umeenda kwa wazungu wanakujanga between 10 and 15. No more. Hata my spiritual father kuna siku tulimchangia pesa hapa Kenya aende Marekani conference, na tulikuwa na posters zake akienda Marekani tukamsindikisha airport akaenda. Alirudi kuniambia siku ya kwanza yule mzungu alimwalika ndiye alikuwa peke yake. Hata alimuuliza, sir, are we waiting for some people? Akamwambia no, you begin. Yani unashindwa ni wimbo tutaiba. My spiritual father aliniambia alihubiri kama kumejaa watu kwa kanisa na hakuna. Akahubiri mpaka akamaliza. Shida ni katikati ya mahubiri, unajua mzungu anataka kwenda haja, anataka kwenda toilet. Kainua mkono. Kamwambia 1 minute. Nawasha hapo ukisema Lakini sisi tukiwa hapa tunasemaje? Ameenda international conference. Na ni mimi nilimuuliza, na ume add weight, umekuja kama ume add weight. Unajua sasa conference ilikuwa ya wiki moja. Sasa wiki tatu alikaa huko Marekani. Mzungu alimwambia, my brother, we have gone to work. This is the fridge, this is the food, and when you eat, you wash the utensils. Sijui kama wale mnajua ukienda nchi ya kigeni unajioshea masahani. Unajua kuna mahali tumeenda na my wife na nikaambiwa masahani na sufuria ni mimi ninaosha. Aya, ndathambirie muno, niliosha. Nikamwambia excuse me, my wife anaweza kunisaidia kuosha. Mzungu aliniangalia hivi, what? What? Please go, go. Athire kisha ningicithambia gucithambia. Nikiona kisha ni nikaosha kuosha. Huko si the same. Kwa hivyo kukusanya wa Afrika is not the same as kukusanya wazungu. Sasa yeye alikuwa anajaza watu wanasimama mpaka nje. Kuna siku moja alikuja kama amenyeshewa, akakuja kuhubiri. Akasema I'm very sorry. I don't have an umbrella. That's why you see I'm a bit wet, but please bear with me. Sasa kila mtu akaguzwa kuleta. Yes, so next day, revival ya the next day, alipata 6,500 umbrellas. Kila mtu alimletea. Mpaka alisema no, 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 no. Ilipangwa mpaka ikafika huku. Na kila mtu alijiambia ananyeshwa hivyo na umbrella I can afford. Walileta kubwa kidogo zile za kibeti zile, mpaka aliona lazima afungue duka ya maumbrella. So that woman was very powerful. Sasa akihubiri peke yake, kuna mzee alimhurumia. Akaona dada huyu hana mtu, she is alone. Hata alikuwa anasema ya kwamba sometimes I'm very lonely after ministering to you, preaching to you, I go home, there is nobody to talk to. Ndugu akasikia feel hiyo gap. Na akasema I'll feel. Hajui Ameingia kwa shaitani na miguu miwili. Alifill that gap. Wakapendana na Catherine, akamuoa. Baada ya kumuoa ndio wamerealize alikuwa amewasha bibi na watoto sijui wawili. Alafu akakuja akamchukua. Sasa Catherine anashindwa, nitoke ama niende wapi? Na hapo ndipo ministry yake sasa ilikuwa na shake up, watu wakaondoka, akashindwa kujaza hizo horo alikuwa anajaza, ikaenda ikaenda mpaka sasa akapiki tena pole pole mpaka probably 1975 wakati alikuwa nakufa, alikuwa anajaza tena mpaka watu wako nje. So kuna wadada hapa, you don't marry them. They are that way in God's will. Bwana asifiwe. Wadada wale wako hivyo in God's will. Oh, hawako. So she was not supposed to be married. She should have stayed that way. Mnaona kwa Biblia kuna New Testament Yohana inasema, mimi nawafundisha hivi ndio mjue hapa imeandikwa ya kwamba ng'ombe inajua bwana yake. Kuna kitu tunatakana tuelewe cha Mungu, ya kwamba kile unaona hakija kaa vizuri, kingine usirekebishe. Ni mapenzi ya Mungu ukikaa hivyo. Kuna kijana, kuna mzee ambaye alioa mwanamke mrembo, alafu alikufa, ndugu yake akamchukua akakufa. Ndugu mwingine walikufa, ndugu wangapi? Kuna watu wanafanya hivyo. Sio wanawake wote mtu utatakana uoe, wengine wewe naye sio mapenzi ya Bwana. Na ukienda hapo bye bye. Ona. So Samson anataka Muifilisti. Kama ni hapa kwa kanisa hii, ni kusema kuwe na kijana hapa anatumiwa na Mungu sana. Akifika kuoa aone msichana hajaokoka, mtakubaliana? Kumbe ni Mungu anataka. Na nyinyi mkatae mseme no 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 no, itaka yani haoni hii wasichana wote, please. Ni Mungu anataka ateswe, atolewe macho. Na msichana wa Israeli ameokoka, hawezi kutoa mtu macho. Kwa hivyo hapo asiende. Ona. Wewe ambia jirani hiyo maneno, mwambie kuna mwanamke ambaye ametumwa atoe mtu macho, na kwa hivyo we wasichana wa Israeli wangetoa Samson macho, na ilikuwa mapenzi ya Bwana atolewe macho, ndio auwe Wafilisti wote, na aliwamaliza kwa ile nyumba zilianguka zote. Sasa unasema msichana mzuri akuje, atatoa macho namna gani? Na hata kuku hawezi kuchinja. So don't poke your nose into other people's love affairs. Wacha wapendane, mtu atolewe macho. Lakini sisi tuna shida, fulani ni kama mnapendana na fulani, vile niliona macho yao wana baba. Wewe wachana na watu. Wewe shughulika na ya kwako. Utakuja kukosana na Mungu bila kujua. Bila kujua. Haya, mwingine ni Hosea. Si Hosea ametabiri akiwa kijana prophet. Prophet kijana. Ametabiri pages, sijui pages za kwanza za kitabu cha Hosea. Alafu akafika kuoa. Akaoa kwa ufunuo. Aliambiwa akachukua msichana wapi? Kwa bar, kwa kilabu. Na kwa hivyo ni msichana mrefu. Na ni wauliseko, msichana anafanya kazi kwa kilabu ni mbikira. Yeah? Kwa kilabu unaweza kuwa bikira? Mwanamke akilewa hawezi kukumbuka ubikira ni nini. Kwa hivyo alipata mdada ambaye amekuwa na walevi kadhaa wa kadhaa. Kama ingekuwa leo, ingekuwa kwa social. Yes. Na ikawa hivyo. Haya, leo hapa mkisikia treasurer wa kanisa hii wanaiba sadaka, sio ni kesi kubwa? Na Bwana Yesu alikuwa na treasurer mwizi wa sadaka, kwa sababu ilikuwa mapenzi ya nani? Kuna watu wengine wako kwa kanisa, wewe unafikiria uwaombee wabadilike. Please don't waste your time. Jiombee ubadilike wewe mwenyewe, ufanane na Yesu. Wacha kufananisha jirani na Yesu. Watu wengine wako kanisani for a mission, na sasa huwezi kuwabadilisha. Ukiwabadilisha hiyo mission nani atafanya?
Kuna mdada alikuwa anatuambia, wadugu na wadada, mimi nashauri ndoa. Alikuwa anashauri ndoa, analia machozi mpaka wadada wanalia. Alikuwa anasema kwa Kikuyu, gathuri kau wĩnako kanyite biũ. Hiyo kazee uko naye, shika hivi, analia, wadada wanalia. Anatueleza. Naye unajua vile alifanya? Kuna kijana aliletwa kwa kanisa, anajifanya ameokoka, na hii ilikuwa kuangusha msichana ameokoka, alimwangusha. Sasa ile mateso alionekana ndio ilifanya aende akasomea counseling ya marriage. Amesimamisha ndoa nyingi kama nini. Kazee hako kaliokoka baada ya 28 years. Ndio kalisema nimemuona Bwana. Nimemuona Bwana na hakana meno ya mbele, niliona Ngai. Nimeona Mungu 28. Sasa niambie ati hiyo kijana ati ni shaitani alikuwa amemleta kwa kanisa? Hapana. Hii ni kazi ilifanywa mdada. Naye mdada analeta watu pamoja, anasema ya kwamba wale wote wamenisikia na unasema utarudia bwana yako, mchukue umlete hapa. Wadada unaona wameamka, nachukua bwana yake, wanachukua na watu wanakuja hapa wakilia machozi. Sasa angekuwa namna gani hivyo? Na kuna watu walikuwa naomba Baba Mungu, hiyo ndoa tunaisimamisha. Unaisimamisha kitu gani? Haujui watu wengine lazima wapate watoto ndio wawashe kurukaruka kama farasi. Na wewe unaitafia. Mwanamke amepata mtoto hafanani na yule hajapata. Yule hajapata iko na malingo mingi. Lakini yule ako na mtoto anasema, Bwana, kama ni wewe umeleta hii kijana, ongea. Yule hana mtoto anasema ni mimi, nitajua kama ni wewe. I don't see, you are not my type. Lakini ukiwa na mtoto hausemi ni type. Lakini ndigana na ũhoro ũcio. Israel hawajui, watu wangu hawafikiri. What are we supposed to think? Tunatakana tufikirie hivyo ninaongea. Why are some people suffering? Even if you pray for them, it can't stop. They are suffering in God's will. Could you be suffering in God's will? Niliambiwa wakati tulikuwa tunafanya sales and marketing, tuliambiwa mtu mzuri kwa ajili kazi ni mtu ambaye hajapata kazi tangu amalize university miaka 10 kuendelea mbele. Huyo ukimchukua umwambie you will do work, huyo anafanyanga kazi kama machini. Akikumbuka miaka 10 anakuambia mimi sichezai kazi, nimetembea miguu tupu. Kama mimi wakati nilikuwa naingia kwa ministry, nilikuwa nauliza Mungu nitaingilia wapi? Nikauliza pastor wetu nitaingilia ministry wapi? Kaniambia ati ministry. Nikamwambia nimeitwa brother, nimeitwa. Hata nimewasha kazi nimeitwa. Akaniangalia hivi akaniambia basi Sunday uhesabu sadaka. Nikaona nimeingia kwa ministry, nilihesabu sadaka. Ilikuwa 46 shillings. Imagine sijasahau 1990 46. Nikamwambia nimehesabu nitaiweka wapi? Akaniambia niwekee kwa bagi yangu. Kabagi kake kanyororo nikafungua, nikaipanga hapo vizuri nikafunga. Nikamwambia Mungu, kanisa kama hii kunitrust na sadaka, pokea sifa, pokea utukufu. Jumatano pastor akaniita akaniambia, unajua ni kwa nini nilikuambia uhesabu sadaka Sunday? Nikamwambia si nilikuambia nataka kuingia kwa kazi. Akaniambia nilikuwa nataka uhesabu ndio uache kusema nini ingia kwa kazi. Uone hakuna pesa. Najua ulikuwa unafikiria kuna pesa nyingi. Zilikuwa ngapi? Kamwambia 46. Kaniambia uende huko. I don't like you. I despise you. Nilitukana na pastor. Na ikana vile amefanya mdomo. Na mimi nikiondoka nikasema hiyo kanisa nimemalizana naye. Kufika kwa nyumba Bwana akaniambia uende Jumapili mapema utafsirie pastor. Mpaka niliuliza Mungu, kwani unapelekaga mtu kanisa by force? Haya soma.
Ni 1 Peter 4:19 ESV version ndio inasema, therefore let those who suffer according to God's will and trust their souls to a faithful creator while doing good.
Yes, munasikia? There are people who are suffering according to God's will. In fact, wadada wengine mko hapa, ukikosa mwanaume mkali mbinguni hautaiona. Lazima Mungu akupatie mtu atakukalia properly mpaka anakuhesabia change ya supermarket. Oh, umerudi kwa supermarket, kaa hapa, umenunua nini na nini? Aha. Aha, aha. Wapi shilingi 5 ya hiyo? Weka hapa. Kwa sababu wewe ukiwachiliwa utachomekea jehanamu katikati. Mtu ambaye anakuida. Umefika wapi mke wangu? Tuko hapa nikikunywa chai na my friend. Okay, weka simu on, sugusha. Tondu ungikirirwo ũgũgĩthiĩ hero. Ukinyamaziwa hero. Mzee ambaye hata saa hii anakuambia uko kwa kesha hii. Okay, weka simu on, nisikia kibishop. Haya, inua juu nione mumekaa na nani na nani. Ndio unaona wadada wengine wanainua simu hivi, unaona hivi. Sio kuchukua crowd anataka. Ah ah. Ni modo wake. Fanya simu hivi. Suffering according. So mimi zamani nilikuwa nafikiria why should I suffer the way I'm suffering? But now looking back, I see I suffered according to God's. So mjue Mungu ndio mjibiwa maombi. Hapana omba maombi ambaye Mungu hatajibu. We suffer according. Hata kuna watu wagonjwa, sio will ya Mungu apone. Ukishinda hapo kuwaombea, unasema nimekataa, nimekataa, you will be disappointed. They suffer according to God's will. Enda ukaombea Ayubu apone. Go and pray for Job to be healed. Ushinde hapo ukisema in the name of Jesus, I condemn, I bind, I decree. Please go home, rest. Mzee anateseka na ugonjwa kulingana na mapenzi ya nani? Ona. Sasa mmejua kwa nini watu wengine wako webamba. Wacha wamalize kozi yao. Don't interfere. Haya. Mimi unajua nilikuwa naendesha pikipiki. Vijana wote wanakuja. Tulikuwa pikipiki mbili tauni mzima. Yangu na ya mwalimu headmaster. Kwa hivyo hata mahali zilikuwa zinatengenezewa ni zetu mbili zilikuwa zinatengenezwa. So sasa nikiwa na pikipiki vijana wote wanakuja kuona vile inakaa, kutest vile inaguruma na nini na nini na nini. Watu wengi walikuwa wanajua ya kwamba huyu kijana imani yake inatutisha sana. At his age ametoa wapi pikipiki? Hata kuna siku polisi walinisimamisha wananiuliza, umetoa wapi pikipiki at your age? Because I am in the early 20s and I have a motorbike. Yamaha 175, ile motorbike ukiwashiria hivi inakaanga hivi. Ndio hiyo. Sasa wananiambia how come uko na pikipiki kama hii? Nawaambia ninafanya kazi ya sales and marketing. I was the best salesman at that time, ndiposa nilikuwa napata hizo pikipiki. Sasa nimeitwa na Bwana ameniambia kazi ya sales marketing imefika, na baba yangu ameonana na mimi na mkwaju. Maana ameniambia kisomo yote nimekusomesha unapeleka kwa kuhubiri. Kwanza alikuwa ananiambia kuhubiri haitaki elimu. Unaweza kusomewa na mtu mwingine Biblia uambie watu vile imesema. Nilikuwa nafikiria utajaza ng'ombe hapa na busi unaenda kupoteza mkwaju. Na tukakibisana sana na mzee. My relatives wote hawakukubali. I had a very good uncle. Alikuja akaniona akaniambia, please, mi najua wewe ni mtoto na haujaelewa mambo ya dunia. Nimekutafutia kazi Nakuru na nimeambiwa uingie with immediate effect. Nikamwambia kule niliwacha si kufutwa. Akaniambia ni kufutwa, ulifutwa ni vile unaaibika kusema. Nikamwambia hata saa hii naweza kupigia manager simu usikie vile ataniambia nirudi kazi. Akaniambia si kufutwa. Akaniambia na nimekutafutia kazi, tuende saa hii. Nikamwambia nimeitwa na Bwana na amesema niwache kazi. Nikaona ameanza kuangalia. Akaniambia kwani viatu yako imeisha? Nikamwambia naturally ukikosa kwenda kazi this is the result.
Akaniambia una kitu ya kukula hapa? Akaangalia tu sufuria akaona, akaniuliza, aliangalia sufuria akaniambia imewahi kupika hii? Nikamwambia hiyo ndio kawaida ya ukiwacha kazi sufuria zinakaa hivyo, maana hakuna kitu ya kupika. Hawakuni understand. I entered into suffering. So nobody understood. Watu wa kanisa ingine wakaanza prayers. Niliombewa sana na watu. Walikuwa wana bite roho za umaskini, roho za kukosa akili, roho za kukosa na unakaa kama mjinga hujasoma. But they did not know I was suffering in God's will. That's why I'm preaching today. Kama ningeanguka hiyo mtihani nirudi kwa kazi, hata leo ningekuwa kwa biashara, singewacha tena. But I never went back. That's why I'm here. Kwa hivyo please, maombi mengine unaomba ovyo ovyo uachane naye. Elewa Mungu wako, maana ng'ombe inajua mwenyewe na punda inajua inalala kwa nani, na wewe ujue mwenyewe na ujue unalala kwa nani. Maombi mengine uachane naye, ujue Mungu.